Mtakatifu wa amani na Mungu wa upendo unayeketi mahala pa juu mbinguni, tunasema asante kwa sababu ya upendo wako. Asante kwa sababu ya wema wako na fadhili nyingi ambazo umedhihirisha katika maisha yetu. Asubuhi ya leo umetuleta mahala hapa tusikie sauti yako. Tunakusihi kwa namna ya pekee sana, fungua mioyo yetu ikae tayari kusikia, na tunaposikia Roho akatutie nguvu kutenda sawasawa na mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kuwa pamoja nasi katika ibada hii ya leo, kwani tumeomba haya tukitumaini na kuamini katika jina la Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Wote bado. Bwana ni mwema wakati wote. Nipende kuchukua nafasi hii kutoa utambulisho kwa wahudumu walioko mbele yetu kwa siku ya leo. Kwanza kabisa nipende kuwatambua mashemasi wa zamu. Popote walipo wasimame, wapunge mikono. Mashemasi wa zamu, naona wako hapa. Nipende kuchukua nafasi ya pili kukaribisha wageni wote waliotufikia kwa siku ya leo. Haleluya kanisa. Wageni popote mlipo, naomba mpunge mikono. Wageni wote waliotufikia leo. Haleluya kanisa. Nipende kuchukua nafasi nyingine ya kumkaribisha kuwasalimia aliyejiandaa na fungu kuu. Haleluya kanisa. Jina lake anaitwa Neema Malko. Wa pili anayefuata ni somo la sadaka, na yasimame awasalimie. Na mimi niliyesimama hapa mbele yenu ni mwenyekiti wa ibada ya leo, naitwa Aaron Joseph Mboje, aliyejiandaa kwa neno la uzima ambalo sasa tunalisubiri kwa kutumia kinywa chake na Roho Mtakatifu akiwemo ndani yake ni Dr. Nelson. Yuko hapa, yeye atajitambulisha baadaye muda wake ukifika. Kwaya yetu ya kwanza itakuwa ni Sinai Kwaya. Kwaya yetu ya mwisho ya kututoa ni vijana. Taratibu zingine zinazofuata, wimbo wetu wa kwanza namba 66, wimbo wetu wa pili utakuwa namba 59. Karibuni kwa utaratibu unaofuata. Kila mtu najua ameshajua eneo lake ni wapi atahusika.